True. Okay, it's true. Well done, because Imam Mahdi became Imam after the demise of his father at the age of 5, which was itself a great miracle.
No.
Question number 6. This is for men now. So the score is 3-2. If you miss this man, you're in trouble.
Mm-hmm.
How long, this is a tough question. How long did the first occultation last, which was known as the smaller period of being hidden? How long was it?
No,
Now, I'm going to give you 3 answers. Is it 19?
No.
Is it 69? Or is it 99 years?
69.
69.
No.
Are you sure it's 69?
Yes.
All of you said Ustad Khalid is right? Well, he is right. Sallu ala Muhammad wa ali Muhammad.
Allahumma salli ala Muhammad.
Young men, do you know the meaning of occultation? Okay.
Hiding.
Imam, because his life is in danger, he is spared to live long to come and serve the world in the end of times. This is Allah's wisdom. There are people up to this moment, they are looking for him to finish him, to kill him. And you know, with this world, we have drones that can go and kill somebody in his house. It's a very dangerous world. So he had to be in hiding from those days for people to get used to this. Question number 7. So you understand the meaning of occultation? Somebody is in the hiding. We can't see him, or we may see him but don't recognize him. Right? Question number 7. How many generals or leaders will the Mahdi have leading in his army before he appears and declares his mission? How many generals or how many leaders? I mean, we are all followers. Inshallah, we'll be there amongst the followers.
Is that for girls?
But how many leaders?
Is that for girls or for men?
This is for ladies.
Yeah. Yeah. If they don't know, we'll help them.
Okay, did you say you don't know ladies?
Are you giving them options or what?
Huh?
How many?
Someone else.
303.
303.
And 13, 13.
313.
Oh, 313. Well done, ladies.
Salawat.
Salawat.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
For Imam to appear, there would be leaders of high status in the world. People who are recognized, people who have a voice. I mean, the example I would like to think would be people who would be in charge of a country or a region. And when they say, we are moving along, we are with the Imam, and the people will follow. At the moment, places like UK, America, Europe, he's in great opposition. I'm hoping that there will be leaders in places like Europe and other places where opposition stands, where he will have followers and leaders who will support him.
Inshallah.
And by then, inshallah, he will appear. Question number 8. Men. I'm going to ask the young men. This is not for old men. How old was he when he died, and where is his body?
Who died? Who?
That's a trick question.
He never died.
He is not dead.
He's not dead.
He's not dead.
He's not dead.
He's in hiding.
Oh, he's in hiding.
Yes.
Well done. That was a trick question, and you got it. That's good, that's good, that's impressive. He has not died, he's still alive. And many people wonder, how could he live for so long? It's funny, you know, living over 1,000 years. Is there any evidence in Islam that men could live 1,000 years?
A lot.
Yes.
There is a lot.
There are a lot of examples that Allah has given us. One example is Nabi Allah Noah, who lived over 1,000 years. So there is evidence of somebody being able to live.
And the best example is Nabi Isa alayhi salam.
The best example is Nabi Isa alayhi salam.
He's in hiding.
He is in hiding as well, and
Thousands of years.
thousands of years, and it is also believed that he will appear with Imam Mahdi, according to some riwayas. Good. Question. So we are so far four apiece. We have two more questions, one for ladies and one for gents. Ladies, when he returns to this world at the end of time, what will he do? That's the question. What will Imam do? I think for those who gathered from the lectures may have got the answer. What will he do? Will he eat biryani? What will he do? I mean, what would be his job?
Establish justice.
They said bring peace.
Bring peace.
Yes.
They said bring peace. Only peace?
And justice.
Peace of two fingers? And justice. Wow, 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 wow. Adam, you have to declare which gender are you. Come on.
He's a messenger.
Oh, you're a messenger. Okay. Adam is a messenger, and it's the ladies who have spoken the truth, and so far the ladies are winning. If I decide to call it off, ladies are winning. Yes. The men will have to bribe me with the right answer.
Now that is not justice. That is not justice.
Okay. If you can tell me the date he was born, you men, all right? Then you have made it a draw.
Tomorrow.
And we can all have biryani at the same time.
Tomorrow, day as like tomorrow.
Okay? What is the date that he was born? I want Arabic calendar. The date and the month.
Oh, okay. That's easy.
Yeah. Come on, come on.
Okay, together.
15 Sha'ban.
15 Shaban?
Yeah.
255 AH.
MashaAllah.
Yeah, 255 AD. Well done. Is it AD?
Hey.
H. Okay, all right. Well done, well done. I can see you have more knowledge than me, you know. The question, I've not answered it fully. So it's 15th of Shaban, which is equivalent to which day?
Tomorrow.
Tomorrow, isn't it?
Inshallah.
Good. So
But it was Friday. But it was Friday when he was born.
he was born on Friday. The actual date is Friday, the year 255 Hijrah, after Hijrah, which coincides with Ayatul, which ayah in the Quran does it coincide with 255?
Kursi.
Ayatul Kursi. Well done. Sallu ala Muhammad wa ali Muhammad.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali.
I can now declare the winners are the followers of Imam Mahdi. All of you. Sallu ala Muhammad wa ali Muhammad. I hand over back to Sayyid Mujahid to continue with his job.
Shukran, Ustaz Uncle Abdul Samad. I'd now like to welcome Sheikh Abu Jafar to give us a Swahili lecture after a loud salawat, please. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا أبا القاسم Muhammad وعلى آله الطيبين الطاهرين ورضي الله على أصحابه المنتجبين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Mengi yamezungumzwa na Ustadh Arif, ameninyang'anya baadhi ya maneno yangu, kwa hivyo nitazungumza upande mwingine wa topic hii ya Imam Muhammad Al-Mahdi alayhi salam, ajalallahu farajahu sharif.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Maimamu wa Ahlul Bait alayhi salam ni makhalifa wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ukhalifa wa Imam Al-Mahdi alayhi salam ni continuation ya ukhalifa wa Nabii Adam alayhi salam, na ndio maana yake tukisoma katika ziara zetu hizi mara nyingi tunasema warith Adam. Kwa nini maimamu walimrithi Adam? Kwa sababu the same caliphate ambayo Mwenyezi Mungu alisema inni ja'ilu fil ardi khalifa, ukhalifa hule hule ndio tunaozungumza sisi, ukhalifa hule hule ndio ambao waliokuwa nao maimamu Ahlul Bait alayhi salam. Kwa hivyo ukhalifa wa Imamu Ali alayhi salam ni ukhalifa wa Nabii Adam alayhi salam. Ukhalifa wa Imamu Ali alayhi salam ni ukhalifa wa Nabii Ibrahim alayhi salam. Ukhalifa wa maimamu Ahlul Bait alayhi salam ni ukhalifa wa Nabii Nuh na ukhalifa wa anbiya. Huwa alladhi ja'alakum khalaif fil ardh, khalaif, kakujalieni kwa nyinyi ni successors on the earth. Sasa ni tatizo kubwa sana katika madhehebu zetu hizi mbili za Ahlusunna wal Jamaa na madhhabi ya Ahlul Bait alayhi salam. Tukizungumza ukhalifa sisi huwa hawatufahamu, wanakuwa wanamlinganisha Imam Ali alayhi salam na Muawiya kwa mfano, au anakuwa analinganishwa Imam Hassan na Abu Bakar na Umar na Uthman. Sasa haiwezekani watu hawa wawili kulingana, kwa sababu ukhalifa unaozungumzwa hapa si ukhalifa wa kumpiga mtu mapanga alafu wewe ukawa kiongozi. Si ukhalifa ule, si ukhalifa kwenda ukajifungia ndani kwenye klabu inaitwa Saqifa, alafu ukachagua mtu alafu ukatoka umeshapata khalifa. No. Mwenyezi Mungu anasema katika Qur'ani Karim, wa rabbuka yakhluqu ma yasha wa yakhtar. Mwenyezi Mungu anaumba anavyotaka, wa yakhtar, na anachagua. Yeye ndiye anaumba na anachagua. Sasa ukhalifa ule ambao wanazungumza Ahli Sunna wal Jamaa, hata Mwenyezi Mungu mwenyewe alimpa Namrud au kalladhi, unajua Sura al-Baqara imezungumza habari ya Namrud, an ataahu Allahu al-mulka. Mwenyezi Mungu anajinasibisha yeye kwamba yeye ndiye aliyempa Namrud ufalme. Allah qul Allahumma malik al-mulk tu'ti al-mulka man tasha wa tanza'u al-mulka mimman tasha wa tu'izzu man tasha wa tudhillu man tasha. Yani Qur'ani inapozungumzia ufalme wa kidunia, ufalme wa material kingdom ya kupigana, kuwaua watu, kamwaga damu, katawala, ni kwa Mwenyezi Mungu huwa anauita ni ufalme. Lakini alipozungumza kwa Nabii Adam akasema inni ja'ilu fil ardi khalifa, malaika wakastaajabu, wakasema atajalu fiha man yufsidu fiha wa yusfiku dima wa nahnu nusabbih bihamdika wa nuqaddis lak, kuonesha kwamba tangu zamani Mwenyezi Mungu alijua kwamba ikiwa kutakuwa na mtu, a person who represent Allah, ikiwa kutatokezea khalifa ambaye ni divine caliphate, kutatokezea satanic forces. Na ndio maana yake si rahisi kwenda kukuta ukhalifa wa, lakini inni jailu fil ardi khalifa, yule khalifa yule lazima apigwe vita. Na ndio maana yake alipoambiwa Adam, wa idh qulna li Adam isjudu li Adama wa idh qulna lil malaikati isjudu li Adama, tulipomwambia malaika wote msujudieni Adam, fasajadu al malaikatu kulluhum, malaika wote wakamsujudia Nabii Adam, illa iblisa aba, isipokuwa Iblisi na nguvu zake. Iblisi na majeshi yake wote wakakataa kumsujudia Adam, kwa sababu tangu zamani Kuna nguvu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kuna nguvu za shetani. Hizi haziwezi kukaa pamoja, na ndio manake maimamu wetu wote utawaona wamepigwa vita mpaka mwisho, havikusimama vita na vinaendelea mpaka leo, kwa sababu siku zote haki na batili zinakuwa haziwezi kukaa pamoja. Unaweza ukastaajabu ukaona la, wamekuja Bani Umayya, wamekuja Bani Abbas, wamekuja nani, wamekuja nani, wote wametawala dunia nzima, kwa sababu ni viongozi, ni wafalme. Muawiya katika kauli yake maarufu alisema nini? Alisema, inni wallahi ma qataltukum litusallu au lituzakku au litasumu kad ariftu annakum tafaluna dhalik, mimi sikukupigeni vita nyinyi ili msali, ili mfunge, ili mkahiji, ili mtoe zaka. Hapana, kad ariftu annakum tafaluna dhalik, mimi najua kwamba nyinyi mnafanya haya, walakini qataltukum liataamara alaikum, nimekupigeni vita ili niwatawale. Kwa hivyo kuna tofauti kati ya ukhalifa wa Imam Hasan alayhi salam na ukhalifa wa Muawiya, na ndio manake kwa sababu alitaka kutawala, Imam Hasan akamwambia endelea kutawala, kwa sababu Muawiya hawezi kuchukua ukhalifa wa Imam Hasan alayhi salam, wala Imam Hasan hawezi kuuvua ukhalifa wake akampa yeyote. Nadhani tumeelewana. Kwa hivyo tunapokuja katika Imam Hasan, Imam Mahdi alayhi salam ambaye tunasherehekea mazazi yake leo, ukhalifa huu ni ukhalifa wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni khalifatullahi fil ardh, ni khalifa Mwenyezi Mungu katika ardhi. Sasa ukienda katika vitabu vya Ahlusunna wa Jamaa, nimeleta hapa baadhi ya vitabu na sikutaka kusoma sana ili kuchukua wakati mwingi, lakini kuna vitabu kama Majmuu al-Fatawa. Hichi ni kitabu maarufu sana, huwezi kuwa muwahabi au msuni siwezi kukijua kitabu hiki. Majmuu al-Fatawa ya Sheikh al-Islam anaitwa huyu Ibn Taymiyyah. Ameandika mambo ya ajabu sana humu ndani, na laiti tungesema sisi maneno haya tungeambiwa kwamba tunakufuru. Maneno mengi sana amesema humu ndani. Anasema wa karamati sahaba watabiina ba'dahum wasairi salihina kathiratun jiddan, karama za masahaba na karama za watu wema ziko nyingi sana. Tunazungumza kidogo tu. Anamtaja sahaba Usaid bin Hudhair, anaeleza karama zake. Alikuwa yaqra'u surat al-Kahfi. Siku moja sahaba huyu alikuwa anasoma surat al-Kahf, fanazala min as-samai misli dhilla fiha amthalu suruj, likateremka wingu kutoka mbinguni. Wakati sahaba anasoma Qur'ani, likateremka wingu kutoka mbinguni kama taa, kama nuru. Wa hiya almalaikatu, ilikuwa ni kundi la malaika walishuka kwa nani? Usaid bin Huzair ambaye ni sahaba. Haya, njoo Abu Sumaya useme kwamba malaika walishuka kwa Bibi Zahra al-Batul baada ya mtume kufa. We kafiri we, malaika hawa walikuja vipi kwa Fatima Zahra? Lakini wanashuka kwa Usaid bin Huzair, malaika hawa wanakuja kushuhudia Usaid bin Huzair anasoma sura al-Kahf. Haya maneno sio yangu mimi, ameandika Ibn Taymiyyah. Unaona? Fanazala min as-samaa misl dhilli al-malaika nazalat liqira'atihi, walishuka baada ya kumsikia sahaba anasoma Qur'ani. Au nadhani wewe katika maisha yake yote Bibi Fatima Zahra na Ali bin Abi Talib walikuwa hawasomi Qur'ani wale? Na vipi malaika hawa wateremke kwa Usaid bin Hudhair wasishuke kwa Ali bin Abi Talib? Kwani Ali bin Abi Talib alikuwa hajui kusoma Qur'ani au sauti yake ilikuwa mbaya kama yangu? Haiwezekani. Naona? Wakanat almalaikatu, anasema Ibn Taymiyyah, walikuwa malaika, the angels, tusallimu ala Umran bin Hussein, walikuwa wakimsalimia sahaba mwingine akiitwa Umran bin Hussein. Haya, njoo useme kwamba malaika wakimsalimia Imam Hussein alayhi salam. Hawa watu ni watu wa ajabu sana.
Ni watu wa ajabu sana. Inapokuja kwa Ahlul Bait alayhimus salam, hakuna muujiza wowote kwa Ahlul Bait alayhimus salam. Yote haya ni kwa sababu wanakataa ghaiba, wanakataa kwamba haiwezekani Imam Mahdi alayhi salam kuishi miaka zaidi ya 1000, haiwezekani. Lakini kuna watu katika vitabu vyao wameishi na wamefanya miujiza mikubwa sana kuliko mitume. Angalia, anasema tena, wakana Salman wa Abu Darda yakulani fi suhfa fasabbahat safa au sabbaha ma fiha. Salman na Abu Darda walikuwa kila chakula kwenye sahani, kile chakula kikamsabihi Mwenyezi Mungu. Wanakula chakula kama hapa, si mmekula maneno matunda, unasikia yanamsabihi Mwenyezi Mungu. Muujiza wa nani? Wa Salman Abu Darda. Sasa njoo useme kwamba Imam Bakr mtoto wake alizama katika kisima cha maji wakati anaswali, akaambia mtoto wako ameingia kwenye shimo, akaendelea kusali mpaka alipomaliza, akaenda kumtoa mtoto wake, maji yalikuja juu yakamtoa mtoto. Utaambua huo muujiza haiwezekani Imam Bakr afanye muujiza kama huo. Haya, tunaishi na watu ambao ni deniers of truth, na jina kubwa ahli sunna, yani watu wa sunna hao. Sunna gani mmewauliza mnaifuata sunna gani mnaifuata ninyi? Unaona? Wa Ubad bin Bishr, sahaba mwingine huyo, wa Usaid bin Hudhair, kharaja min indi Rasulillah. Siku moja two companions walitoka kwa mtume, wanaondoka sasa nyumbani kwa mtume. Fi lailatin mudhlimatin, kulikuwa kuna usiku very dark, hakuna taa. Faadhaa laha nuru misli tarfi sut, misli tarfi sut, nuru ikatoka mbinguni ikawa inawafuata wale. Imagine wewe unatoka uko vijijini uko hakuna taa, unakuta taa inakufuata. Muujiza mkubwa sana huo, sio? Sasa njoo useme huu muujiza ulitokezea kwa Hussein bin Ali. Wewe ni kafiri wewe, itakuwaje taa itoke mbinguni mfuate Hussein? Hawa sahaba hawa wawili. Sasa sijui Hussein si sahaba kwao, sijui au hakumuona mtume yeye. Maana wanasema sahaba ni kila mtu aliyemuona mtume fahamana. Labda Imam Hussein hakumwamini mtume, labda hakumuona mtume. Kwa hivyo hii ndio habari ambayo tunaishi nao. Kuna visa vingi humu ndani ambavyo utashangaa. Kuna Amir bin Fuhaira, sahaba maarufu anaitwa Amir bin Fuhaira, kutila shahidan, aliuliwa huyu katika vita. Faltamasu jasadahu, wakatafuta mwili wake hawakuona. Angalieni kisa cha ajabu sana hicho. Falam yaqdiru alayhi, hawakuweza kuupata mwili wa huyu Fuhaira, Amir bin Fuhaira. Wa kana lamma kutila rufi'a, alipouliwa mwili wake wote ulinyanyuliwa kwenda mbinguni. Faraahu Amir bin Tufail, sahaba mwingine Amir bin Tufail alimuona yule sahaba aliyekufa kanyanyuliwa kapelekwa mbinguni. Wakad rufi'a kama Nabii Isa. Haya, tuje tuwaambie leo Imam Mahdi alayhi salam yuko katika ghaiba, watakubali watu hawa? Yaani sahaba wao huyu alipokufa katika vita mwili wake haukuonekana, Mwenyezi Mungu alimnyanyua akampeleka mbinguni na kiwiliwili chake kizima. Leo tutazungumza habari ya Imam Mahdi alayhi salam, atakwambia haiwezekani, marafidha mnaamini Imam Mahdi sijui hajakufa mpaka leo. Sasa huyu Amr ibn Fuhaira akanyanyuliwa mzima mpaka mbinguni huko, hakuzikwa ardhini. Haya ndio maneno ambayo anasema. Kuna maneno ya ajabu ndani, ya ajabu sana. Haya, tuende kwa sahaba mwingine ambaye alitiwa katika tanuri la moto. Huyo hapa alitiwa katika tanuri la moto kama Nabii Ibrahim, sahaba huyo. Samahani, hakuwa hata sahaba. Na hakuwa hata sahaba. Huyu alikuwa ni tabiina, alikuwa akiitwa Abu Muslim al-Khawlani. Abu Muslim al-Khawlani alikuwa ni tabi'i, ni mtu ambaye hakumuona mtume, lakini ni tabi'i. Alifanya muujiza kama muujiza wa Nabii Ibrahim alayhi salam. Alikutana Na Al-Aswad Al-Unsi ambaye alidai utume baada Rasulillah, mudda'i nubuwa. Huyu Abu al-Aswad al-Unsi alimwambia Abu Muslim al-Khawlani, atu'min bi anni Rasulullah? Do you believe that I am the messenger of Allah? Huyu akamwambia la, sikubali kwamba wewe ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Akaamrisha tanuri, moto uchimbwe shimo, katiwa kuni, akawashwa moto, akatumbukizwa ndani ya moto ule. Unadhani aliungua? Abu Muslim al-Khawlani hakuungua. Na ilikuwa katika zama za nani? Zama za Umar. Alipokwenda Madina, Umar mwenyewe alimkimbilia mtu huyu kwenda kumkumbatia, kusema kwamba anamshukuru Mwenyezi Mungu alionionyesha muujiza wa Nabii Ibrahim katika uhai wangu. Umar anashuhudia kisa cha nani? Abu Muslim al-Khawlani aliyetiwa katika tanuri la moto asiungue. Sasa njoo uambie kwamba mmoja katika maimamu wetu labda alitiwa katika jela pamoja na simba na simba hakumtafuna, atakubali? Atakwambia nyinyi marafidha mnafanya maimamu wenu kama waungu. Lakini hawa watu hawa individuals wengi sana. Sasa nukta ambayo ninataka kuizungumza hapa kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameeleza miujiza mingi sana katika Qur'an al-Karim, na muujiza ni khariqu lil'ada, ni kitu ambacho kiko nje ya uwezo wa akili. Kwa hivyo tunapoambiwa kwamba maimamu wamekuwa na ghaiba, amezaliwa na akaghibu, vitabu vyao vinathibitisha vingi sana ninavyo hapa, kuzaliwa kwa Imamu Al-Mahdi alayhi salam. Sisi hatuamini vitu ambavyo havijathibitishwa. Kwa mfano, ukisoma katika vitabu kama Wafiyati al-Ayan, kitabu hiki huwezi kukuta Sheikh wa Kisuni akawa hana Wafiyat al-Ayan cha Ibn Khallikan, ameandika biography za watu wengi mashuhuri. Sasa kama ingekuwa Imam Mahdi hayuko, hakuzaliwa, ni uongo wa Mashia. Vipi unaandika biography ya mtu ambaye ni unknown, hayuko? Anaandika hapa Wafiyatu Ayan juzu ya 4 hii hapa, ukurasa wa 562, na nasoma hapa, asema Abul Qasim Al-Muntadhar, huyu anatakiwa siwepo, sio? Sasa mtu hayuko, unaandika biography ya nini wewe? Unaona? Abul Qasim Muhammad al-Hasan al-Askari bin Ali al-Hadi bin Muhammad al-Jawad al-madhkur qablahu athani ashara al-a'imma 12, ni imamu wa 12 wa Mashia, al-ma'ruf bil hujja wa huwa alladhi taz'umu shia. Hapa ndio wanageuza maneno sasa, asema huyu ni yule ambaye Mashia wanadhani kwamba ndiye Mahdi wao. Unaona, halafu anakuja kusema sasa kanat wiladatuhu, kuzaliwa kwake yaumul jumaa, siku ya Ijumaa, muntasafi Shaaban, tarehe 15 Shaaban 55 wa 200, 255 Hijri. Si Masudi anatuambia kwamba hajazaliwa yule mtu wala hayuko. Mashia anasema uongo. Sasa kama Mashia anasema uongo, ilikuwaje vitabu vyenu vinaandika kwamba mtu wa uongo amezaliwa? Sasa nani atakuwa muongo, ni sisi au ni wao? Haya, hichi ni kitabu kimoja tu ambacho nimetaka mkijue, lakini nimeleta vitabu vingi sana. Kitabu kingine kinaitwa Al-Ishara cha Imamu Dhahabi. Nani asiyemjua Imamu Dhahabi? Aliandika Siyaru A'lam Nubala. Huyo hapa Imamu Dhahabi, naona kwenye kitabu chake Al-Ishara ila Wafiyat Al-A'yan. Haya, twende ukurasa wake tusome kidogo tu nisiwachoshe. Anaandika matukio ya mwaka 255. Hii hapa Imamu Dhahabi kwa ufupi ni mtu ni alim mashuhuri sana, ni katika wanafunzi wa nani? Labda Ibn Taymiyyah kama sikosei, na amesherehesha kitabu cha Al-Hakim Nishapuri, Mustadraku Sahihain, ni mtu mzuri katika rijali, ilmu rijal. Sasa huyu ni alimu wa ilmu rijal, ni biographer, anajua uongo na kweli, biographers, mutarjim, ni alimu rijal, anaandika kitabu, anamtaja Imam Al-Mahdi alayhi salam na tarehe ya kuzaliwa kwake. Sasa kama marafidha ni waongo, wewe Imamu Dhahabi vipi unaandika mtu kazaliwa? Naona anasema Abu Bakar Ahmad bin Mansur, anasema huyo watu waliozaliwa mwaka huu ni hawa, anawataja wengi tu. Halafu anakwenda mpaka anasema Amr bin Muslim Nishapuri, Azahid wal Muntazar Muhammad bin Hasan bin Ali Maasum Rafidha, kwamba na yeye kazaliwa mwaka huu. Sasa ndio ningekwambieni mara nyingi kwamba hawa wamefanana na Mayahudi na Manasara, yaani haki imo katika vitabu vyao, lakini ile haki wanaikataa au haki hawataki isomwe. Na ndio maana kila ambacho wanatulaumu sisi watakuwa wao wamekiandika kwa njia nyingine. Sasa tunaposema kwamba ukhalifa wa Imam Al-Mahdi alayhi salam ni continuation ya ukhalifa wa Nabii Adam na wa mitume wote, hatujasema uongo sisi, kwa sababu ukienda katika vitabu vya Ahlus-Sunna wal Jamaa, anamalizia kuna kiumbe kinaitwa Dajjal. Mmesikia nyinyi? Kiumbe hichi Dajjal kiko tokea wakati wa Nabii Nuhu, na kila mtume aliyekuwa anakuja anawahadithia umati wake juu ya fitna Dajjal. Na katika zama za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallama alitokezea mtu katika Waarabu akiitwa Tamimu Dari, ambaye ni rajulun kana nasrani, alikuwa ni Mkristo huyu bwana kutoka Yemen. Walisafiri yeye na kabila lake la Bani Judham kama sikosei. Waliposafiri katika bahari, chombo chao kikapotea. Hadithi hiyo iko katika Sahihi Muslim. Sahihi Muslim, huo ni msahafu wa pili wa Ahlus-Sunna wal Jamaa. Wama adraka ma Sahihi Muslim. Kwa hivyo hadithi hiyo imo katika Sahihi Muslim, katika mlango wa fitan, anatajwa huyu Dajjal, anatajwa Tamimu Dari. Tamimu Dari anasafiri na kabila lake, baadhi ya watu katika kabila lake wanapotea, upepo unawapeleka kwenye kisiwa, to the island. Haya, walipofika katika kisiwa hicho wakashangaa kwamba kuna nyumba katika kisiwa na alafu kuna mnyama anaitwa Jasasa. Mnyama Jasasa ana manyoya mengi, nywele nyingi, hajulikani kichwa chake kiko wapi wala mkia wake uko wapi, kwa mujibu wa maneno yao wenyewe. Sikizeni vizuri. Kwa hivyo wale kile Tamimu Dari, yule Jasasa akazungumza na ule kwa lugha ya Kiarabu, mnyama azungumza kwa lugha ya Kiarabu na wale kina Tamimu Dari, man antum, nani nyinyi? Wanajibu sisi kaumu min al-Yaman, katika Bani Juzaim, tumepotea na upepo tumekuja hapa. Unaona? Kwa hivyo yule Jasasa akawapeleka ndani, wakamwona huyo mzee huyo Dajjal kafungwa kwa mnyororo. Naona riwaya inasema Dajjal kafungwa kwa mnyororo, yuko katika chumba kafungwa kwa mnyororo. Sasa tunauliza, anayempa chakula nani yule Dajjal kule? Anayempa maji nani yule Dajjal kule? Yani kama Dajjali ni adui wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na Mwenyezi Mungu kaweza kumweka Dajjali tokea wakati wa Nabii Adam mpaka leo, kamfunga katika kisiwa, kisiwa hakijulikani mpaka kimekwenda kugunduliwa na nani? Tamimu Dari alikuja kumweleza riwaya hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam, na Mtume kasadikisha yale aliyosema Tamimu Dari kwa mujibu wa maneno yao Ahli Sunna wal Jamaa. Kwa hivyo kisiwa hakijulikani kiko wapi, na Tamimu Dari kafungwa katika kisiwa hicho, ana minyororo.
Akawauliza tu, nyie ni nani Waarabu? Amedhihiri mtume ndio amedhihiri. Je, sijui ziwa la Tabaria lina maji bado? Akamwambia ndio lina maji bado. Akamwambia amma yushiku an la yakuna fiha ma, karibu maji yake yatamalizika. Akawa anaelezea. Hadithi ni ndefu sana, imepokelewa na Fatima binti Qais, Sahihi Muslim. Popote wewe hata ukigoogle siku hizi hadithi ya Tamimu Dari wa Dajjal inakuja instantly, sawa, usipate shida. Ha? Point yangu ni kwamba hawa ni watu ambao wamefilisika kidalili. Kama Dajjali wanasema kwamba miaka zaidi ya elfu ngapi, 6, 10,000, yuko hai yurzak, hajulikani nani anampa chakula, nani anampa maji, nani anampeleka chooni, kwa sababu kafungwa. Sasa riwaya zetu sisi ziko wazi kwamba Imam Mahdi yuko hai yurzak, na hiyo occultation ni tafsiri ya Kiingereza. Nadhani kuna neno ambalo ni zuri zaidi ya hili. Kwa nini tunazungumzia neno occultation? Sheikh yenyewe mnajua Kiingereza zaidi, nadhani ni wrong kusema occultation. Maana kwa sababu occultation ni mtu ambaye amesha undergo transformation into spirit, I think so. Hebu liangalie vizuri. Sasa Imam hajakuwa transformed kwenda kwenye spiritual body, yuko vile vile, isipokuwa kwamba kuna kizuizi kati yetu sisi na yeye, hatuwezi kumtambua, we cannot recognize him, humtambui. Unaona? Lakini anaonekana kwa sababu sufara athalith, yule ambassador watatu wa Imam Mahdi alayhi salam aliulizwa kama aliwahi kumuona, na akasema alimuona wakati Imam Mahdi yuko katika Kaaba anaomba dua, wa huwa mutaalliqu bi astari al-Kaaba, na dua yake imeripotiwa katika vitabu vyetu sisi. Unaona? Halafu akasema wa ni'mal manzil tiba, akasema kwamba sehemu ambayo anaishi Imam mara nyingi ni Madinatul Munawwara. Kwa hivyo sio occultation, ile occultation shekhe, jaribu kuliangalia vizuri. Unaona? Kwamba yeye anaishi lakini physically vile vile kama anavyoishi mtu mwingine, lakini Mwenyezi Mungu amejalia kuna veil, watu hawawezi kumtambua. Mimi mara moja nilikuwa katika darasa, namalizia, samahani sana, darasa ya tafsir, na tulikuwa tukisoma habari ya hija. Kwa nilikuwa katika darasa ya Ayatollah Muhammad Sadiq Tahrani Qum, akazungumzia habari ya hija, akasema yeye mwenyewe anatuhadithia shekhe wetu alipotea katika hija, akawa hajui hema lake la Wairani liko wapi. Siku hizo zamani ilikuwa ni tabu, akapotea hajui yuko wapi. Kwa hivyo akazunguka akazunguka katika Mina kwa muda mrefu sana. Baadaye akachoka, akakaa kitako. Anatuambia alipokaa kitako, akawaona watu watatu wamekuja mbele yake, wakamwambia tunaona kama kwamba wewe ni mgeni umepotea. Akamwambia ndio. Unataka kujua wapi? Akamwambia hema la Wairani. Wakamwambia zunguka hapa nyuma utaona hema la Wairani. Kazunguka hivi kuangalia nyuma, hakuwaona wale watu watatu ambao wamemuonesha lile hema la Wairani. Na mwalimu wetu akaanza kulia katika darasa. Tukamuuliza, hao uliowaona unadhani walikuwa ni katika ashabu al-Imam al-Hujja? Hakusema kitu, lakini alilia sana, sababu hakuweza kusema kwamba ndio au sio. Lakini watu wa ajabu ambao aliwaona wakamuonesha sehemu ambayo alipotea, na alafu alipogeuka nyuma hakuwaona. Haya mambo yanatokezea kila siku katika maisha ya watu. Kwa hivyo nikutakieni kila la kheri, nikutakieni baraka na neema katika siku ya leo ya kuzaliwa kwa Imamu al-Hujja alayhi salam. Mwenyezi Mungu inshallah atupe taufiki ya kuonana naye na atupe taufiki inshallah ya dua zake. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaykum salam. Shukran Sheikh.